Mwambie tena. Na umwambie naomba kama uko na mahali pa kuandika. Alikuwa anatembea katika uwepo wa Mungu wakati alikuwa ananyenyekea na kukumbuka ya kwamba sio mimi najiongoza, sio mimi nilijipea hii kazi ya ufalme, sio mimi nimejisaidia kuwa hai. Biblia inasema wakati wowote Mfalme Uzia aliendelea kutembea chini ya ulinzi wa Mungu, chini ya mwongozo wa Mungu, aliweza kutimiza haya mambo. Jambo la kwanza, Biblia inasema Mfalme Uzia aliweza kupigana vita. Kuna miji fulani ya Waisraeli ilikuwa imechukuliwa na maadui. Mungu akampea nguvu, akampea uwezo, akarudisha ile miji ikawa chini ya uongozi wake. Jambo lingine mfalme Uzia alisaidiwa na Mungu akalitimiza, ni ya kwamba Mungu alimpea utajiri mwingi. Mungu alimbariki, akambariki na mashamba makubwa, akambariki na mifugo mingi. Mungu akambariki, pesa za huyu mfalme zikaongezeka. Mungu akambariki na akamtunuku mali nyingi. Na wakati ule mfalme Uzia alikuwa anatembea chini ya ulinzi, chini ya mwongozo wa Mungu. Jambo lingine mfalme Uzia aliweza kulitimiza wakati alikuwa anatembea na uwepo wa Mungu ni ya kwamba alipata umaarufu mkubwa, alijulikana. Hata Biblia kuna mahali inasema kwa sababu ya huo umaarufu Mungu alifanya hata mataifa mengine na wafalme wao na wakubwa wao walikuwa wanakuja kumtembelea mfalme Uzia kwa sababu alikuwa amepata umaarufu mwingi. Jina lake lilikuwa linatajwa kila mahali. Na ujue, when you are very famous, it is most likely to forget who had made you to be famous. Wacha tutumie Kiingereza kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine mfalme Uzia aliweza kulifanya kwa sababu ya kutembea chini ya mwongozo wa Mungu. Biblia inasema hata aliweza kupata mafundi ambao walikuwa na ujuzi mwingi na wakatengeneza teknolojia walikuwa wanatumia ya kupigana vita. Mungu akamsaidia mfalme Uzia. Ukisoma Biblia inasema alikuwa na askari ambao walikuwa hodari sana, wenye walikuwa wanaweza kurusha mawe kwa mikono yote miwili na kulenga shabaha, hawakuwa wanakosea. Askari 2,600. Jeshi lake kuna watu wengine walikuwa 307,000. Hiyo kwa Kiswahili ni 300,000, askari 307,000. Ni laki kweli? 100,000. Au askari 300,000. Ni 300,000. Msinipigie makofi jamani, najua Kiswahili. Askari 300,000. Sijui kama Tanzania na Kenya kama kuna serikali iko na askari 300,000, sidhani. Lakini Uzia amesaidiwa na Mungu, amepata askari kiasi hii, na hata kwa kwenda vita naamini hakuwa anafinyika sana. Biblia inaendelea kusema alikuwa ametengeza mashamba na watu wengi walikuwa wanamfanyia kazi, alikuwa anapata mazao mengi. Jambo lingine, Mungu alipea Uzia neema na nguvu za kupigana na maadui wake wote. Kila adui ambaye alikuwa anajaribu kuinukia wana wa Israeli wakati wa mfalme Uzia, Mungu alimpea nguvu na akashinda hizo vita. Ukisoma hiyo neno ama mlango wa 26 wa Mambo ya Nyakati wa Pili, kutoka hapo kifungu cha kwanza mpaka fungu la 15, utaona.
Kuyatimiza. Lakini ukisoma mstari wa 16, naomba kasisi atusomee mstari wa 16. Kwa hiyo